Okay, namna hiyo mambo ni mazuri kabisa kwa background unamsikiliza Tumaini Mfumo anaitwa Waka Waka na ndo yule yule huyu hapo. Wacha we.
Oh, aishingemwona Bwana Yesu, nipige magoti, nimpongeze kwa kazi,
Dada Tumaini, twende hapo. Aha.
maana ndiye fundi wa mbingu na dunia na vitu vyote na wanadamu wote.
Ehe. We. Ha. Hey.
My Savior, I love you. Uwe nami siku zote nitakupenda.
Ehe. Acha we.
Mpendwa, use name Jesus, na umwamini hata mapepo yanakwenda. Alizaliwa katika umbo la mwanadamu, baadhi yao akamkana.
Ehe. Aha. Washindwe.
Alizaliwa bila baba wa kidunia, mimba yake maajabu.
Kristo. Aha. Sana.
Wakamzongazonga, wakaleta chokochoko, wakamsulubisha wakisema siyo Mungu, wakamzika chini wakiamini amekwisha, sababu Yesu ni Mungu, siku ya tatu kafufuka.
Mkombozi. Mkombozi. Wewe. Waka waka.
Naomba unipokee, nimekuja kwako Dadi, tena unisafishe kwa damu yako ya thamani.
Nyie. Asante. Ayo.
Anya siyaoni, kisha uniwezeshe kuingia juu mbinguni.
Ah. One.
O Dadi, Bwana Yesu, shuka tukuone kanisani kwetu na kwenye mkutano huu.
Ehe. Saidie. Nisaidie. Nisaidie.
Oh Dadi, Bwana Yesu, shuka tukuone.
Nisaidie.
Wanaotaka pesa na watoto wakapate leo.
Ehe. Nisaidie.
Oh Dadi, Bwana Yesu, shuka tukuone.
Ehe. Asante sana, asante sana. Naitwa Tumaini Mfumo Waka Waka ndani ya mjengo wa 97.1 Arise FM Radio. Tuko naye ametua mjengoni hapa na anasema ANKO Sammy bwana, niko na mnatamba na mimi, na mimi nasema dada Tumaini tuko naye na tunatamba naye, na kumbuka tu tunapewa nguvu kupitia madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha kutokea Kimara Temboni, tukiwakilisha vyema kabisa 97.1. Na kumbuka tu msikilizaji, kwa wakati huu majira haya ni muda wa kwako na Tumaini, karibu mjengoni. Karibu sana nyumbani hapa.
Asante sana.
Najua wewe ni mwanangomeni, kwa ukiwepo hapa ni uko nyumbani.
Nyumbani kabisa.
Okay, sawa. Na Tumaini, moja ya vitu ambavyo ni sifa zake huwa ana tunaita ni freestyle ile. Yaani ukimpa dakika 30 ukamwambia bwana nizungumzie jambo fulani, awe anapita nalo kama umeme, na niko naye hapa. Mimi cha kwangu nilisema kwamba nitakuwa na maswali machache tu. Tumaini tunakufahamu kama Wakawaka, wasikilizaji wanatamani waweze kufahamu zaidi, alafu mengine nitawachia wasikilizaji wakuulize.